Watazamaji, makala hii imeandaliwa na mimi Noel Lucas. Sasa hii leo tunaenda kuangaza ama kuangalia madhara ambayo huwa yanajitokeza ama madhara ya vidonda vya tumbo, ama kifupi wengi wanasema madhara ya kidonda cha tumbo. Madhara gani ambayo huwa yanajitokeza pindi tu pale ambapo mtu atapatwa ama kukumbwa na tatizo la vidonda vya tumbo? Madhara ambayo tumewaandalia hii leo ni madhara 10 tu. Lakini kwenye madhara hayo 10 ambayo hii leo tumewaandalia, wapenzi watazamaji wetu, madhara namba 5 ni madhara ambayo ni ya kustaajabisha sana. Ni madhara ambayo yana mvuke ndani yake. Hivyo kitu cha msingi na cha kuzingatia ni wewe kutokutoka hapo ulipo. Tuweze kufuatiliana kwa karibu ili tuweze kutambua madhara hayo 10 ni yapi hasa. Lakini kama tu wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii tu itakusaidia wewe kuweza kupata taarifa zetu mpya ambazo sisi tunakuwa tunaziupload. Nisiwe na mengi ya kuzungumza, nikukaribisha ili tuweze kuyatazamia madhara hayo ni yapi hasa. Karibuni. Kwanza kabisa tutambue kidonda cha tumbo ni maumivu ambayo husababishwa katika sehemu ya ndani ya tumbo. Hiyo twende tukayaone madhara yake ni yapi hasa. Madhara ya kwanza kabisa, ndugu watazamaji wetu, ni kupatwa kwa maumivu ya tumbo. Hali ya maumivu ya tumbo kwa mtu ambaye atakumbwa na vidonda vya tumbo ni hali ya kawaida sana. Hivyo madhara haya pindi ambapo huwa yanapomsibu mtu ambaye ana vidonda vya tumbo, lazima kabisa atajihisi maumivu makali ya tumbo. Lakini maumivu haya huwa yanakuwa ni ya muda mrefu ama yanakuwa yanakuja kwa nyakati, afu tena baada ya hapo yanatoweka. Lakini kuna nyakati pia yanakuwa yanahusishwa na swala la chakula. Madhara namba 2, matatizo ya vidonda vya tumbo yana athari kubwa sana katika mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Hivyo kama utapatwa na tatizo hili, jua kabisa mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula utaenda kuathirika. Hivyo watazamaji, kidonda cha tumbo kinaweza kusababisha ugumu katika mfumo mzima ama ugumu katika kumeng'enya chakula. Hiyo athari ambazo zinaweza zikajitokeza ni kichefuchefu, pia mtu anaweza kutapika, hata pia tumbo kujaa. Madhara namba 3 ambayo yatajitokeza kwa mtu ambaye atakumbwa na tatizo hili la vidonda vya tumbo ni kupungua uzito. Uzito utapungua, na hii ni kutokana na hali ya mhusika mwenyewe ama mgonjwa mwenyewe kukosa hamu ya kula, hivyo itampelekea kuweza kushindwa kabisa kula, hali itakayompelekea kuweza kupoteza uzito wake pasipo kujua sababu za msingi ni zipi, huku ikiwa ni vidonda vya tumbo. Hivyo watazamaji, hii ni sababu nyingine kuu. Athari nyingine ama madhara mengine ya mtu ambaye atakumbwa na tatizo la kidonda cha tumbo ni kupatwa na tatizo la kutapika damu. Kidonda cha tumbo pindi ambapo kinakuwa kikubwa ama pindi ambapo kinaongezeka ukubwa, kinaweza kikapelekea athari kuu hii ya mtu kuweza kutokwa na damu kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo ndugu watazamaji, damu hizi utaziona katika wakati gani? Ikumbukwe kuwa kuna dalili ambayo tuliweza kuizungumza kabla, dalili ambayo inapelekea mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kuweza kuathirika. Dalili ndogo ndogo ambazo tulizigusa ni pamoja na mtu kupatwa kichefuchefu, pia hata kutapika. Hivyo damu hizo zinaweza zikaonekana katika matapishi. Uchovu wa mwili ama kuchoka kwa mwili. Kidonda cha tumbo kinaweza kusababisha mtu kujihisi mchovu wa mwili na hivyo kuweza kumpelekea mtu asijihisi vizuri. Hali hii inaweza ikampeleka mtu ama ikamfanya mtu ajihisi hivyo kwa muda mrefu. Hii nayo ni sababu nyingine ambayo ama madhara mengine ambayo yanajitokeza kwa mtu ambaye atakumbwa na tatizo hili la vidonda vya tumbo, ndugu watazamaji. Madhara mengine watazamaji wetu ni madhara katika njia ya utumbo. Kidonda cha tumbo kisichotibika kina uwezo mkubwa sana wa kuleta athari katika njia ya utumbo. Hivyo madhara ambayo yatajitokeza ni pamoja na kuziba ama kutanuka kwa utumbo. Hali ya anemia ama upungufu wa damu, kupoteza damu kutokana na kidonda cha tumbo.
Nao uwezo mkubwa sana wa kuleta athari ama kuleta upotevu ama kusababisha upotevu wa damu mwilini. Hivyo watazamaji, hali hii inaweza ikampelekea mtu kujihisi mchovu, hivyo mwili wake utaweza kupoteza nishati kwa asilimia kubwa sana. Maumivu ya kifua, hivyo hali ya kidonda cha tumbo inaweza kusababisha ama ikaleta tatizo kubwa sana la maumivu makali ya kifua, hali ambayo inaweza ikaleta athari pia katika mfumo mzima wa upumuaji, athari katika moyo na matatizo mengine ya moyo. Madhara mengine ni athari ya saratani ya tumbo. Ingawa si kawaida, vidonda vya tumbo ambavyo havijatibiwa kwa muda mrefu ama kudumu kwa muda mrefu vinao uwezo mkubwa sana wa kuongeza hatari ya kupata saratani ya tumbo. Madhara ya mwisho namba 10 ambayo tumeandaa hii leo, madhara ya vidonda vya tumbo ni pamoja na uchovu wa tumbo. Maumivu ya tumbo na mvurugiko wa kumeng'enya chakula yanao uwezo mkubwa sana wa kuleta athari katika tumbo, hali ambayo inaweza ikasababisha ama ikaleta ama ikamsababishia mtu kupata maumivu ya mara kwa mara. Matibabu ya vidonda vya tumbo ni muhimu sana, lakini leo hii tumewaletea njia rahisi ambayo inaweza ikawasaidia kuweza kupona vidonda vya tumbo ama kuepukana na tatizo hilo la vidonda vya tumbo. Tunazo dawa ambazo tunazifanya kwa bei nafuu sana, lakini kwa wale wote ambao wako mikoani, usisite kunitafuta katika namba ambayo ipo katika skrini ili uweze kuzipata dawa na kuweza kuanza tiba ya vidonda vya tumbo. Dawa zetu ni bei nafuu sana, hivyo ni bei ambazo Mtanzania yoyote yule ana uwezo wa kuzimudu. Faida kwa wale wote ambao wako Mafia, mimi inapatikana Mafia, hivyo kama uko Mafia unaweza ukanitafuta, dawa ikaweza kukufikia mahala popote pale ulipo. Narudia tena, wa mikoani tunafanya delivery popote pale ulipo kwa gharama nafuu. Hivyo ni swala la wewe tu kufanya maamuzi. Pia niendelee kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia video zetu pindi ambapo tumekuwa tukiziupload. Sina kitu kingine cha ziada cha kuwashukuru, lakini pia kama hauja subscribe kabisa chaneli hii, ni kuombe uweze kusubscribe pia na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi pale ambapo tunakuwa tunaziupload. Sina kitu kingine cha ziada, niseme nashukuru.